Kila mtu kuna namna ambavyo wivu umeshamwathiri kwenye maisha yake. Kuna kitu ulifanya na mtu mwingine akaona na akajisikia vibaya. Wakati mwingine hawaji kukwambia kwamba jamani, tunajisikia vibaya na hatua zako, tunajisikia vibaya unavyopiga hatua. Hawaji kukwambia, ila wanasema moyoni, eh? Wanasema moyoni. Na laiti ungefunuliwa mioyo ya watu. Kuna wale watu ambao ni marafiki zako wa karibu sana, umewapa moyo wako. Iko siku Mungu akiamua kumfunua mmoja mmoja, utajiuliza hivi, huyu ndo yule rafiki yangu, hivi huyu ndo yule mtu wangu wa karibu. Kuna maombi ambayo kama una stamina, mimi nakushauri usiyaombe. Maombi ya Mungu kukufunulia maadui zako, Mungu kuwafunua wanaowaza mabaya juu yako. Unajua kuna wakati unaweza ukadhania wanaowaza mabaya ni wale watu wa mbali, wale watu ambao wanakusemaga vibaya. Wakati mwingine kuna watu ambao uko nao zero.